Announcement to fellowship with us today. I requested my wife, and she was glad enough to come with me. And we are blessed of the Lord to be in this fellowship. And for sure, the Lord is in this place. So may the Lord bless you so much, even for coming, so that we may continue seeking the face of the Lord together. Thank you. Let me give my wife a chance to say hi.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Naitwa Mrs. Simon na nimeokoka na Bwana Yesu awabariki.
Amen. Tuchapie Yesu makofi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Thank you for purposing to worship with us today. Amen. Pastor Simon has always reminded me that one day mtakuja na ni heshima kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Pastor Vero, kwaje? Uko poa. Tuchapie Pastor Veronica makofi. Ni mama amejawa Mungu, mama wa nguvu. Amen. Na tunaheshimika sana kukuwa na yeye katika ibada hii. Nisaidie tu kukaribisha jirani na mwambie pastor na kuappreciate na wewe ni wa baraka sana. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Sisi hatukuangi na mambo mingi. So often I forget to introduce my wife, but niruhusu tu akuja atusalimie ndio nisikuwe na hiyo mazoea, alafu tutaendelea. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tusalimie tu alafu sasa mniruhusu tu.
Okay, praise God. Bwana Yesu asifiwe. Tumewapenda na mmekaribishwa. Amen.
Amen. Amen. Praise the Lord. Thank you. Si sasa tunahisi tumekaribishwa. Unajua ukienda kwa nyumba na ni mzee tu anajishughulisha na mama ashughuliki. Have you ever realized that if you are welcome into a house where the mother is cold, hata wewe unakuwa na unease kwa hiyo nyumba, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. But our mom here is cheerful in the Lord na ametukaribisha. Amen. Amen. Let's turn to the word of God in 2 Timothy chapter 3 verse 1 to 5. Regan, tuko sawa, utaenda na pesi yangu. Sawa. Amen. 2 Timothy chapter 3 verse 1 to 5. Amen. The title of my sermon, or the sermon today, is the Anatomy of the Last Day Church. The Anatomy of the Last Day Church. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Kiswahili, kwa wale ambao wanaweza sumbuka na hiyo jina kidogo, ni muundo wa kanisa la siku za mwisho. The Anatomy of the Last Day Church. Hallelujah. Praise the name of the living God. Just like in the Bible, we see that when God instructed Moses to build the tabernacle, and then thereafter we see David building the temple through his son Solomon. And later on, when we see Jesus Christ coming, a day is recorded on the face of the earth whereby the temple had become a place of trading. It was like a mall. That is the way the church is evolving. Bwana Yesu asifiwe. From the time Christ came up to now. And we want to see that evolution and the changes that have taken place and how God should help us that we may go back to the purity of what he intended the church to be to the glory of God. Bwana Yesu asifiwe. And this sermon is going to speak to us so much, even to the degree of how much we respond to the presence of God and what you see today right here. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Are we understanding? So the anatomy of the last day church, muundo wa kanisa la siku za mwisho. Let's read through the screens if you don't mind. The Bible says, so it will be projected, but allow me read through my notes here to the glory of God. Bwana Yesu asifiwe.
The Bible says, but know this, that in the last days perilous time will come. And this is Paul speaking to Timothy as a father. Huyu ni Paulo ananenea Timotheo kama baba yake wa imani. Biblia ya Kiswahili inasema, basi ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari, au kutakuwa nyakati za hatari. Praise the name of the Lord. Verse 2, the Bible says, for men will be lovers of themselves, lovers of money, boasters, proud, blasphemers, disobedient to parent, unthankful, unholy. Maana watu watakuwa wenye kujipenda nafsi zao, wenye kupenda fedha, wenye majivuno, wenye kiburi, watakuwa watu wasiotii wazazi wao, wasio na shukurani, watu wasio watakatifu au wasafi. Verse 3, the Bible says, unloving, unforgiving, slanderous, without self-control, brutal, despisers of good, wasio na upendo, wasiosamehe, wazingiziaji, wasio na kiasi, wakali, watu wakali, wasiopenda mema. Praise the name of the living God. Verse 4, the Bible says, traitors, headstrong, haughty, lovers of pleasure than lovers of God, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu. Verse 5, having a form of godliness. Praise the name of the living God. Hallelujah. Are we understanding? Having a form of godliness, but denying its power. And from such people, turn away. Bwana Yesu asifiwe. From such people do what? Kiswahili nasema wenye mfano wa utauwa, wenye mfano wa kiungu, lakini wanakana nguvu zake. Praise the name of the living God. Maandiko inasema na inatuonya vikali, inasema hao nao jiepushe nao. Praise the name of the living God. So it is true. We are living in perilous time. We are living in hard times. True or false? Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. There is a discovery that I made from January to now that if you sit like 10 people, 3 out of them are either having a relative that is hospitalized and as a family they are struggling to help pay the bill, or out of the 10, the 3 are having a burial preparation for their loved one. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Hallelujah. So we are living in what? In hard times. The Bible says they are perilous times. Tunaishi kwa nyakati za hatari. Now, out of those 5 verses, Paul has listed 19 things that believers or men shall be. Praise the name of the living God. And when we observe these things, tunapotazama mambo haya kwa watu, maandiko inasema watu kama hao jiepushe nao. Praise the name of the living God. And this conversation, I want us even to leave the world out of it. I want us to bring it to the church. We who are here in the presence of God. Bwana Yesu asifiwe. So he says, number one, people shall be what? Lovers of their own. Praise the name of the living God. Kwa Kiswahili, watu wanaojipenda, watu wanaopenda nafsi zao. And people who are lovers of self, they are very self-centered. They care mainly for themselves. Hallelujah. Praise the name of the living God. They care mainly for what? For themselves. Instead of the love of God filling us as the church and the children of God, it is the love of the world that has filled us. Lovers of themselves. And one who is a lover of themselves, they can do anything to please self. In other words, they have become an idol and a god to themselves. Hallelujah.
Praise the name of the living God. Number two, he says, covetous. Wenye tamaa, wenye ucha wa mali. Hallelujah. Once upon a time, I sat with a brother, and the brother said he can do anything for money. That statement shocked me. Bwana Yesu asifiwe. Because that means even if the person has to kill, even if the person has to be, and mark you, this brother is born again. Bwana Yesu asifiwe. He can do anything for what? Praise the name of the living God. Hallelujah. Yaani tamaa imeingia watu wa Mungu badala ya upendo wa Mungu kiasi cha kwamba wanapenda mali. Praise the name of the living God. And unfortunately, this is also a reality with the men of God. Hallelujah. Praise the name of the living God. So these are people who are greedy and they always want more. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Have you realized that majority of the people you interact with, and leave alone the world out of this conversation, let's focus on us, children of God and people of God. Majority of people you, hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Haya, unajua kama pastor, you say the truth and you stand to lose nothing. Bwana Yesu asifiwe. We are a family at another level called Missions of Hope. True or false? Bwana Yesu asifiwe. It is not my own surprise alone or your own surprise alone. But have you met brothers and sisters that you assume they are godly, that they fear God? Eh? Praise the name of the living God. Na unagundua wokovu hiyo ni makeup. Mi nimesikia hata hii Kariobangi yetu kuna watu wanarogana. Na wanarogania, Bwana Yesu asifiwe. Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Pastor, watu wanarogana ili keep kazi ya 20,000. We are not despising 20,000. But if you can go to the extent of bewitching a fellow colleague, a brother in Christ, we have lost in warfare. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Are we understanding? Kuna wakati mchungaji mmoja akawa anapeana a very painful story that in his day of counseling, as he seated in the office, and a sister had really pressured him that he wants to come for counseling. So when the pastor arranged for her to come, she shocked the pastor kwa sababu aliambia pastor, unaona huyo chairman wa kanisa eh. Sasa na the chairman was married with children. Bwana Yesu asifiwe. They have a blessed family. Sasa akawa anaelezea pastor kwamba the current revelation that she has, ambayo Mungu alimfunulia kwa ndoto, ni kwamba chairman ndio bwana wake, because this lady was not married yet. Bwana Yesu asifiwe. And she has been in 40 days. So pastor should join her in 40 days of prayer because she must possess a husband. Bwana Yesu asifiwe. Covetous. They always want more. Hallelujah. As a pastor, it is true that I can be in someone's birthday, I can be in someone's burial, I can be in someone's wedding, I can be with a family when they are so down, things are not working. Bwana Yesu asifiwe. But the day, praise the name of the living God, an expression of my weakness comes to the public, I am a reject to the entire body of Christ. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Jina la Bwana libarikiwe. Number 3, boasters. Watu wa kujisifu. Praise the name of the living God. Karibu sana madam. Hallelujah. Watu wa kufanya nini? Are we understanding? Na wengi wetu tumeokoka na unakuta bado kuna kiburi ya ukabila. Sijui kama kuna mtu ashai kuambia usicross, do you know? Praise the name of the living God. Hapo ndio unagundua hiyo kizungu anaongea na Kiswahili anaongea, kumbe kuna ka tribal spirit imejificha yenye it can manifest any. Hata anakuambia the name. You know, many times we introduce ourselves with English names. True or false? Hallelujah. Are we understanding?
Na ukuwe careful, isikuwe aliitwa shosho yake who was very dangerous, ama guka yake ambaye alijulikana hakrosiwi line yake. Praise the name of the living God. Boasters. These kind of people brag about themselves and their achievements. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Kama sio mimi. Sasa kuna wapendwa ambao wana sifa, na hizo sifa sio za kumsifu Mwenyezi nani? Mwenyezi Mungu. Ni sifa za kujisifu. Hallelujah. Praise the name of the living God. And if you are the kind of person in the house of God today, can you believe God for new testimonies? Bwana Yesu asifiwe. And may the spirit of Paul enter you. The attitude that Paul had, that he would say, I forget the things of the past. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Praise the name of the living God. And I press forward because there is that which God has kept for me. There is more that God still wants to achieve and do through my life and through your life. Praise the name of the living God. Hallelujah. Because boasters can go to the extent of threatening others because of their past victories and achievement. Praise the name of the living God. Hallelujah. Number 4, proud, wenye kiburi. And this kind of pride is the pride that makes one arrogant. They think that they are better than others. But what does the Bible say? Hallelujah. Praise the name of the living God. What does the Bible say? That we should count others better than? That is the spirit of Christ. That is the attitude of Christ. That is the nature of the seed of God in us. Praise the name of the living God. Hallelujah. Are we understanding? Boasters, so arrogant, they think so high of themselves. Nipungie mkono namna hii kama tuko pamoja. Ushai kuwa kwa conversation na mtu ambaye before you finish a point, you think that God has given you a new idea for them. But before you finish, they are like, hata mimi nilikuwa nataka kukuambia hivyo. So anything before, praise the name of the living God. Hallelujah. Or they know how to hijack your point and turn the conversation to be like, sasa ni wewe wanakuleta to the Jina la Bwana libarikiwe. Praise the name of the living God. But what does the Bible say about proud people? What does the Bible say about proud sons of God? The Bible says he resists the proud and he gives grace to the... Praise the name of the living God. So the reason as to why we cannot access the many sides of the grace of God as we ought to is because of the spirit of pride. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Neema ya upande zote inaweza fikiwa tu na wale watu ambao wana moyo wa unyenyekevu, watu ambao wamejifundisha kumpa Mungu utukufu. Jina la Bwana libarikiwe. Hallelujah. It is about God, not about self. Hallelujah. Paul is a great servant of God in the Bible, and we have the New Testament, the bigger percentage or fraction of it written by him. But do you realize that this man, when he goes to a church, for example, the church at Philippi, he is so humble and is like, even this I can do it through Christ who strengthens. Bwana Yesu asifiwe. Lakini usishangae kuna wapendwa ambao before Christ I'm strengthened, yeah, ameshadu. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Are we understanding? Number 5, blasphemous. Blasphemous. Now, the balance is here. Yule ambaye ameokoka haezi blaspheme Mungu. But unfortunately, as I was meditating on this sermon, this is one thing God was asking me to share with us, with all humility, so that it is clear. We have those of us that you realize in one way or the other, you can be provoked, or you can get to the place where you feel agitated about the spirituality of other people. May I fika hapo? Ukaambia Pendwa, or you make a joke, wanaomba sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuomba kwao kinakuhusu nini? Praise the name of the living God. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Do you know that moment whereby you speak that way, trying to demean the spirituality and the intentional effort that that dear one is putting to seek God, you're already trying to serve Satan by quenching the fire of the brother or the sister, or discouraging them. Jina la Bwana libarikiwe. Praise the name of the living God. Are we understanding? Wakati Kanyari, not Kanyari, kuna huyu Shakahola, hiyo news ilikuwa all over. Praise the name of the living God. Hallelujah. Nilikuwa tu huku missions. Niligundua kwamba punishment ya pastor moja inaweza kuwa punishment. Praise the name of the living God. All of a sudden, hata mimi nilikuwa shaka, niliitwa Shaka. Na watu wananiita hivyo ama wenye wananiweka kwa kona na maneno ambao wanafaa kupelekea Mackenzie ni waaminio wenzangu, na wanataka nikuwe na confidence kusimama mbele zao. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Do you know, as a church, whenever we see our men of God vying off from the path that they should stay on, it is because we have failed in praying for them. Praise the name of the living God. Hallelujah. And this is true even at any leadership level. Whenever the people who are led by certain leaders are not sensitive enough to pray for their leader, there will be a problem. Praise the name of the living God. The Bible is clear, and do not be deceived. Strike the shepherd and the flock will what? This applies in any area that there is a structure of what? Leadership. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Na Mungu atusaidie viongozi tujiombee, kwa sababu wakati mwingine unaambiwa you will wait for that prayer na utaona. Praise the name of the living God. Hallelujah. Are we understanding? Like there was a times, do you realize that there was a time the man of God T.D. Jakes was a great blessing to the whole world? Watu walikuwa wanasikia sermon zake wanabarikiwa. Hata alikuwa anakuja huku Kenya, you enter his meeting na ticket ya VIP and things like that. Praise the name of the living God. And not, there is no man of God that has it all. Every one of us has their own part that God has given us. Bwana Yesu asifiwe. But few years or many years after, we begin to see a few news and things happening to the point even he collapsed on the altar because of health issues like that. Bwana Yesu asifiwe. So mchungaji kama mimi, unajua unakuwa curious to want to know more and understand. Kwa sababu ukiona vile wale wamekutangulia wanaangushwa, praise the name of the living God. If you have to learn by you also making the same mistake, then you have not benefited from the experience of others. So one of the days, as I'm just listening to a few clips on the YouTube, I hear a certain man of God that is sharing now how God revealed to him that pray for this man of God. And he had never known Bishop T.D. Jakes in any way. They are not connected. And as he begins to pray, all of a sudden, praise the name of the living God. Wangapi huwa tunawatch Nigeria movie? Somebody appears putting on hizo manguo. Bwana Yesu asifiwe. Appears in his room and begins to curse him. And God instructs him that curse that person and continue praying for Bishop T.D. Jakes, because what that person is doing to the bishop is also what he's doing to you. Bwana Yesu asifiwe. What point am I trying to pass by this story? Hallelujah. That there are leaders who may be vying off the way, Or who are already vying off the way. And the reason as to why they are doing that is because priesthood in the kingdom of darkness knows the influence and the impact they can make while seated on those seats. Praise the name of the living God. So what do they do? They begin to hold meetings of curse. Because unajua, as much as there is intercession in the kingdom of God, there is also intercession of the kingdom of. And when a witch want to cut off a leader that is influential, what they do is that they begin to offer sacrifices and curse whoever is the Christian leader, whoever is the leader in that position that is a threat to their kingdom. Praise the name of the living God. Hallelujah. So yes, of course, doctrinally, the believer cannot blaspheme God. But there are many things we say carelessly. There are many things we do that portrays and expresses that attitude, that action of blasphemy. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Are we understanding? Are we understanding? Ati watu ni kusoma tu, inakuhusu nini? Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So these are the kind of people that speak evil or disrespectful. As a believer, have you ever found yourself whereby somebody who is not born again begins to say something about the church or believers or men of God? And as a believer, you also contribute mpaka mna high five na huyo mtu na yeye hajui. In fact, you unampatia punchline ya story ambazo hata hajui za kani. Hallelujah. Praise the name of the living God. Jina la Bwana libarikiwe. Number 6, disobedient to parents. Na hapa tunashikwa sana wapendwa. Tumejawa roho, tumejawa ndimi, lakini kuna mahali tunaanguka mtihani. Bwana Yesu asifiwe. Kuokoka haimaanishi tutangaze rebellion and what? Independence from our parents. But unfortunately, it has been so with so many children of God. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. It is true. Our parents, all parents, may do things and say things that hurt you as a child, that gives you a permanent mark. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. For example, like me, if you look at my face very well, kuna mahali unaona kakata hapa chini ya macho. Hallelujah. Mzazi alichangia. Actually, this was a knife. So, kama sio Mungu leo ningewahubiria na kamacho kamo. And all of you know, ukifunga macho moja kuna vile hautaona vizuri. Si ni kweli? But for how long will you carry that hatred? That unforgiving spirit? Hallelujah. Do you know what Satan does? If he wants to frustrate your life, your destiny, he makes sure that there is a continuous war that is declared between you and your parent. So, through that legal ground, he is able to curse anything that should profit, advance you, and progress you. Hallelujah. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Disobedience to parent. Wasiotii wazazi. Children and people who refuse to honor parental authority. Whether you like it or not, whether you know it or not, there is a parental authority and a parental blessing that comes from the people that carried you in their loins and carried you in their womb and brought you into this world. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Are we understanding? Because for instance, If you fight your father, you are fighting your source. If you fight your mother, you are fighting the womb that conceived you, carried you for 9 months, and brought you into this world. And in that, you are fighting a covenant relationship. And that attracts demonic attack. That attracts demonic what? Attacks and interferences in our lives. Disobedience to parent. Number 7, unthankful. Wasio na shukurani. People who do not appreciate kindness or blessing. Bwana Yesu asifiwe. Nipungie mkono namna hii. Mimi nimevunjika moyo mara nyingi mpaka nimesema moyo wangu haitavunjika tena, Pastor Simon. Have you ever been there for people and they say, hata hakuna mtu anakea? Bwana Yesu asifiwe. Haki hakuna mtu amekuwa hapo for me. Praise the name of the living God. I'm just alone. Jina la Bwana libarikiwe. And this maybe parents may relate to it well. You are there going through every trouble of life to make ends meet for your child or your children. And then one day they make a statement that hata you have never, like for example now the Gen Z one, si ndio? Praise the name of the living God. Because Gen Z, they wanakuaga na hiyo umauru ya kuspeak their mind. And sometimes they are not even careful of what they are say. They don't care whether it is hurting and placing a permanent wound and a mark on somebody or unthankful. Wave to me like this. Bwana Yesu asifiwe. Do you know that what you don't appreciate can never multiply? It can never grow. Hallelujah. Jina la Bwana libarikiwe. That's why even correction should come from a place of thanksgiving. I thank God for you because of ABCD, but please, will you correct this and this because it has gone beyond how far it should go. Praise the name of the living God. One time God made me to sit under a leader that every time he speaks, hakuna shukrani. Mpaka unajiuliza, like, I've not been doing. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Unthankful. Na unajua ukiwa chini ya kiongozi kama huyo, usipochunga spirit kama hiyo inakuingia, si ndio? Unakuta hata wewe hauna shukurani. When somebody gives you something that gives you, that is a gift, even the courtesy to say thank you is not unthankful. And such people, they are so entitled. They think it is their right for you to support them and to do what they want. They never know that there is a principle in life that what you appreciate multiplies. What you appreciate grows. Hallelujah. That thanksgiving shortens a hard season, a troubling season. Praise the name of the living. And thanksgiving elongates or causes a season that is good to be extended. Jina la Bwana libarikiwe. One of the things that destroyed and worked against the children of Israel was the spirit of what? Of murmuring. The spirit of what? Hallelujah. So in Philippians and Colossians, the Bible will say things like, do not murmur. I think it is in Philippians. The Bible said, do not murmur. Do not what? And somebody who is unthankful can never keep the fire and the spirit of prayer. Why do you struggle to pray? Why is it so hard to keep up with spiritual discipline? Is ungratefulness, the spirit of being ungrateful. Praise the name of the living God. They never appreciate kindness or blessing. They never see good in people. Hallelujah. Number 8, unholy, wasio takatifu, wasio ishi maisha ya Utakatifu au maisha matakatifu. Jina la Bwana libarikiwe. Maandiko inasema kwamba the new nature that we have been born of is renewed after righteousness and true holiness. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Yes. Lakini kanisani unakuta wapendwa hawaelewi vocabulary ya utakatifu. Believers who don't understand moral purity and godliness. Hallelujah. Sorry to say, but this is really, and you see, as a pastor, we see so many things. We used to serve in this community with staffs who, actually, Pastor Simon, the staff came to, Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. And I'm not saying this ndio muogope kuniambia mambo. Praise the name of the living God. But I'm saying this because huyu alienda sana. Hata tulijaribu counseling session na maombi ikakata. The dear one said, Pasi sex ni fun. Bwana Yesu asifiwe. Na kanisani yeye ndiye anafundisha matins. Hallelujah. Praise the name of the living God. If somebody, a believer, says before you sex is fun, and he was saying sex is fun because she was explaining to me that she has done it around with so many guys, and it was just a way of, mkisoma Solomon huwa mnaona vile Solomon anasema alilewa akafika mwisho ya pombe akaona akasema wacha ajaribu kuabudu sanamu na hao wanawake, akafika the end and he found that it was all what? Hallelujah. Praise the name of the living God. And I don't know why, for many believers, some of us, we are ignorant of the impact of casual sex. Hallelujah. We assume and ignore the door it opens in our life. In the name, you are a new creation. Praise the name of the living God. Hallelujah. Jina la Bwana libarikiwe. Wave to me like this. There is an atmosphere and there is a power that you carry as a believer when you practice what you say. True or false? I know of a very old science teacher. In fact, he taught me at one point in life. Sasa after kuvuta sigara na kukunywa pombe, hata amekuja class ananuka pombe. Angetuambia bado kwamba alcohol causes liver cirrhosis. Bwana Yesu asifiwe. Nashika hiyo kwa sababu lazima nipite hiyo science. Bwana Yesu asifiwe. But my question is, kama teacher wangu anafanya, mbona mimi nisifanye? Bwana Yesu asifiwe. Na amelewa mpaka anakuja na tropical kwa class kwa sababu anajaribu kufunika aru. I prayed a prayer and I thank God ya kwamba kuna siku roho yake ilikwama kuk mpaka akaachana na pombe. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Hallelujah. Have you ever seen a very good person that destroys their life because of a sudden weakness? And it is the cry of your heart that somehow they may be delivered from that way or path of destruction. Hallelujah. Jina la Bwana libarikiwe. The Bible says, without peace and holiness, no man shall see what? Shall see God.
Follow peace and holiness. For without it, no man shall see what? Shall see God. Jina la Bwana libarikiwe. So these are the things that the last church is becoming. And if it is happening in the house of God, you can see the impact that is spreading even to the world. Bwana Yesu asifiwe. Jiulize ama nisaidie kuuliza jirani, ulifanya evangelism mwisho lini? Na asikujibu. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Praise the name of the living God. Because these are the things that even sort of suffocate your boldness. Ukitaka kusimama kusema jambo na confidence, condemnation inadunga hapa. Bwana Yesu asifiwe. Guilt. Hallelujah. Number 9, without natural affection, wasio na upendo wa asili. So hapa ndio tunakuta group ya lesbian, gays. Bwana Yesu asifiwe. Watu ambao they can sleep around with anything. Hallelujah. Praise the name of the living God. Watu wasio na upendo wa asili. Na kwa muda wako ukisoma Romans chapter 1 verse 18 to 32, you see how Paul took time to explain that when people, and he was speaking to the church at Rome, that when people are filled with a way that is not natural to have affection, yeah? Praise the name of the living God. It can lead them to so many things. Hallelujah. To the point they turn the truth to something else. Hallelujah. Jina la Bwana libarikiwe. Hallelujah. They deny God. Unajua bila hata mhubiri, everywhere you turn to, there is a way the creation preaches and reveals who God is. Praise the name of the living God. But we have a people who keeps on fighting, denying that there is no reality like the existence of. Hallelujah. Praise the name of the living God. Are we understanding? Without natural affection. Sijui kama juu nini ni TikTok inavuma sana. Praise the name of the living God. Unakuta baba anashuka ndege na kuna na side chick, lakini kwa airport ati ndio anaenda kupata real chick na anaproposiwa na the daughter. Hallelujah. That all along a father has been having a relationship with both the mother and the daughter wa msichana. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Watu ambao wamejaa spirit ya demonic exploitation. Hallelujah. Kutaka kuexperience. Unajua mimi niliaibishwa sana na ile story ya Mrussia. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. More so of that lady who came from the church na mtoto. And then it happened and it happened. Jina la Bwana libarikiwe. Sahi wanaume nipungie mkono namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Mato. Wasichana wazungu wamedeclare ya kwamba they want to get married to black men kwa sababu nyinyi ni watu mko juu. Bwana Yesu asifiwe. Mko juu in terms of caring. Unajua majuu Pastor Simon ati sasa unaona vile mnaishi na your wife, atunamwambia sasa itakuwa hivi. Mimi nalipa mortgage na nisiaiambiwe mambo ya chakula kwa hii nyumba, mavazi, school fees, nisiaiambiwa. Shika line yako nishike line ya. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini wanaume wa Afrika si tuko sawa. Si tunabebanga yote wapi? School fees, tissue, nini, steel wire. Hallelujah. Jina la Bwana libarikiwe. There are men, by the way, here who are so detailed hadi steel wire anaangalia, iko karibu kuisha. Bwana Yesu asifiwe. Toothpaste. Jina la Bwana libarikiwe. Mzungu hajui hiyo. Mnagawana duties and responsibilities. Na mnachora line, hata mnaingia sign. And those are some of the things mtu akivuka line, divorce. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Are we understanding? I may assume that you will read at your own, but allow me take you through very quickly. Praise the name of the living God. Romans chapter 8, 1 verse 18. The Bible says, for the wrath of God is revealed from heaven against all ungodliness and unrighteousness of men who suppress the truth in unrighteousness. There are people who suppress the truth in what? Bwana Yesu asifiwe. Wanasema Biblia inasema tusameane, lakini hakuna huyu siwezi. Ushaitishia mwenzako ukamwambia wewe tutapatana mbinguni, lakini hapa kwa dunia hatuwezi, unashindwa ni mbingu gani hiyo hata. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Because what they may know, sorry, because what may be known of God is manifest in them, for God has shown it to them. Even as they are suppressing the truth in unrighteousness, what they need to know about God is already made known to them, is already shown to them. Verse 20, the Bible says, for since the creation of the world, his invisible attributes are clearly seen, being understood by the things that are made, even his eternal power and godliness, so that they are without excuse. Because although they knew God, they did not glorify him as God, nor were thankful. Praise the name of the living God. Hallelujah. Yaani mpendwa anaweza fika mahali hamtukuzi Mungu kama Mungu. Saa praise and worship, unajua unaweza ona mtu tu. Watu wana worship lakini ako zile za huyu hata haimbi kwa ki. Bwana Yesu asifiwe. Nani amekuambia Mungu anasikizaga ki? Hallelujah. Praise the name of the living God. Ama huyu haimbi kama kwaya yetu. Haimbi kama Praise the name of the living God. Hallelujah. Have you ever met people who feel that their church is ndio kanisa sasa? Bwana Yesu asifiwe. Hizi zingine ni vibaya. Praise the name of the living God. Hallelujah. When you carry such an attitude, comedians watakunini. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Verse 21. They are unthankful and become futile in their thoughts. Their foolish hearts are darkened. Hallelujah. Praise the name of the living God. Na haya mambo ambayo yanafanyika kwa siku za mwisho ambazo ni hatari, unakuta kwamba Mkristu akizikumbatia, if a believer embraces and this is the life they want to live, they are so blinded. Sijui kama umesha interact na brothers ama sister who are very temperamental. Yaani mkono kutoka tu hapa nimekuweka kofi, sio ki? Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Yaani wako tu na roho ya vita. Jina la Bwana libarikiwe. Professing to be wise, they became foolish and changed the glory of the incorruptible God into an image made like corruptible men, birds and four-foot animals, creeping things. Hapa ndio unakuta watu sasa wanaanza kuabudu masanamu. Bwana Yesu asifiwe. Na madhehebu. Haleluya. Madhehebu haya yote ambayo tunaenda, the goal is that we may reach heaven. The goal is that we may make it to. Bwana Yesu asifiwe. But there are people, praise the name of the living God, that have turned umbrellas to be idols that they worship.
The Bible says, to such God has given them up to uncleanness in the lust of their hearts, to dishonor their bodies among themselves, who exchange the truth of God for lies. Yaani kuna watu wanaweza badilisha ukweli wa Mungu na uongo. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Has somebody ever lied to you na anasema anaapa na jina la Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Na sio mtoto, ni mtu mzima. Jina la Bwana libarikiwe. Nani hapa ameshaidanganya kuna mtoto amegonjeka na akagonjeka ya ukweli? Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Praise the name of the living God. Are we understanding? They exchange the truth for lies, worship and serve creatures rather than the Creator, who is blessed forever. Kuna watu wamepoteza mtazamo wa maabudio ya kweli. Kuna mtu hapa anajiabudu na ajui. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Yaani wewe ndio Alpha na Omega wa maisha ya. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Number 10, in the interest of time. Trust breakers. Trust what? Wasiotunza ahadi. Watu wanaovunja maagano. People who break promises, agreements and covenants. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Tuna watu ambao ni waaminio lakini kuvunja ahadi na maagano kwake sio kitu. I used to know of a brother who said he is not here to suffer. Bwana Yesu asifiwe. Do you think that statement is true or false? Ukisema you are not here to suffer, is it true or false? Bwana Yesu asifiwe. Si kuna mapito ambayo kila mmoja lazima apitie. But imagine if you set a standard that no matter what, for you, you must not suffer. Even if it costs you bringing somebody's down. And you understand by what I mean, bringing somebody what? Praise the name of the living God. Hallelujah. Are we understanding? People who break covenants. Watu ambao kuna mtu ambaye umeshai, because of consistently breaking their trust, their agreements and promises and covenants, kila wakati mkiongea lazima umrecord kwa sababu praise the name of the living God. Unajua simu ya kurekodi iko, sasa lazima ufinye record kwa sababu anaweza tokea kesho aseme kitu kingine tofauti. Na mtu kama huyo ako na charisma such that hata hiyo uongo ataamka naye aseme against what you people agreed, it will be believed like the gospel truth. Praise the name of the living God. Hallelujah. Like in a conversation, because of how they keep on twisting words, they can make you look so foolish. Kwa sababu hujui anasema muende right ama muende left. Bwana Yesu asifiwe. Hujui kama anasema msimame ama mruke juu. Unataka hivi? Hapana. Adjust kidogo. Okay, unataka hivi, usiiname sana, inuka. Praise the name of the living God. You never get to understand what they truly were. And in the days that we are living in, the devil is happy when he sees the company of believers who delight in breaking covenants. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. What areas of our life have covenants? For example, the relationship between you and your parent and your siblings. That's a covenant, amen? Because blood is involved, amen? The relationship between you and an employer, because there are those whatever. For example, in certain cases, kuna contract and whatever. Sindio? The relationship between you and the place where you worship, there is a covenant. Jina la Bwana libarikiwe. And the enemy will ensure that he makes believers to be so casual To have a lot of assumption of covenant relationship. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Because do you know what? The cry of the heart of God, the desire and the vision God has for covenant relationship is that if he looks at any covenant relationship from a family, at workplace, and even in the house of God, it should be good and pleasant. It should be good and what? The Bible says how good and pleasant it is for brethren to dwell together in what? Bwana Yesu asifiwe. Number 11, false accusers. Wasingiziaji, watu wa kusema uongo juu ya wengine. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. People who spread lies or false reports. Na siku ya leo shika hii. Bwana Yesu asifiwe. Hata kwa counseling nimeshaikaa counseling session yenye pastor ati mtu amekuja counseling but kumbe anataka mgossip mwingi. Pastor, imagine anajifanya, imagine anajifanya. Praise the name of the living God. Sasa mimi pia tutaingia kwa anajifanya surely. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Like there's a day a certain believer came, sio wa church yetu, alikuja kwa ofisi akasema, "Pastor, unajua hapo wamama wa kanisa ninakuwa kwa hiyo group nina lead. Na every decision I'm making as I'm leading them, wanaongea hapo nyuma, wanaongea na hata sijui wanasema nini. Sasa hapo utani advise aje?" Bwana Yesu asifiwe. Hebu vaa kiatu yangu na koti yangu kama pastor, utahandle aje hiyo? Bwana Yesu asifiwe. Juu you know somebody like that wants to engage me, Mr. Dennis, kuanza kuuliza wanaongeaga nini, kwa sababu sasa tuanze kuassume wanaongeaga ni kama point yako. Praise the name of the living God. Hallelujah. Now, take note of this. When you are a false accuser, or when you embrace this attitude and habit of falsely accusing people, this is what happens. Number one, you are hurting yourself. So anybody who is a false accuser, a gossiper, a slanderer, they are hurting. They are hurting so badly because words travel in two directions, inward and... Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Are we understanding? But as you are hurting yourself, you are hurting the person that you is entertaining the conversation. Because kwa wale tunasemanga mi sitachangia kuongelelea mtu lakini nitasikiza tu. Praise the name of the living God. Hata wewe unaumia. Praise the name of the living God. Hallelujah. But number three, a false accuser, a gossiper, a slanderer also hurts the person they are talking about. Jina la Bwana libarikiwe. Praise the name of the living God. So how many people are being hurt or affected at the same time? Three. Na wewe wa kuanzisha hiyo story, you are the most hurting person because hayo maneno ni kama mmeshaiona wale watu wa kuigiza wanachukuaga sword wanaingiza kwa mdomo hivi mpaka kwa tumbo. Praise the name of the living God. Hallelujah. Najua kuna watu mwezi angalia kwa sababu uta imagine what has happened. But there are those people, sijui kama huwa ni ukweli. I've just seen mtu anaingiza kisu hivi, Madam Lilian, na anachomoa. Unashindwa kwa nini hajamkata. Praise the name of the living God. Are we understanding? Praise the name of the living God. False accusers. Anaweza frame ka kitu alafu kwa sababu pia kuna hiyo boasting ako naye aseme, si niliwaambia. Bwana Yesu asifiwe. The power of the pen. Praise the name of the living God. Are we understanding? Number 12. Incontinent. Wasio na kiasi. Wasioweza kujizuia. People who lack self-control over desires and actions. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Kuna wapendwa walienda interview na wote walikuwa wameokoka. Na interview ilikuwa ni nani atajizuia, na kupita interview ilikuwa ni nani atajizuia kukula chakula imekuwa offered na boss, okay? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukipewa chakula na boss inaweza kuwa ni interview. Bwana Yesu asifiwe, ya kupata promotion. So wapendwa hawa wakaingia, boss akawakaribisha vizuri, akaambia, hey, you can feel free, feel free. Hata mwingine akaweka miguu hivi, eh? Praise the name of the living God. Mwingine akagrab samosa akaanza. And unajua kuna vitu unaweza kosa kuona muda mrefu, ustukie ni kama unataka ukunywe soda, ukunywe chai, ukunywe kahawa at the same. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Si watu tunaona mambo haya kwa buffet. Wanasema self sa, alafu mtu anaweka mlima mpaka hata anachukua sahani ya pili sosa. And then the worst of it, they will never finish the food. Bwana Yesu asifiwe. So one of the gentlemen akajiambia, mimi niko sawa. The others walirarua. Unajua kuna kukula na kurarua. Praise the name of the living God. The others really ate. Mpaka wanapewa serviette kujipanguza. Unajua ukikula paka unapewa serviette kujipanguza, you have really expressed your eating capacity. So wakaambiwa interview imeisha, nendeni nyumbani, taambia ripoti. Unafikiri what was the thoughts that were going on through the minds of the dear ones wakienda nyumbani? Juu kuna jamaa kukula, yeye akaenda tu. The others walionyesha vile hao hawana restrictions. Hallelujah. Si ni mkubwa amesema. Hallelujah. Praise the name of the living God. So there are believers who may go to the extent, hallelujah, ya kukuwa na hii maisha ya kukosa kuwa na kiasi. They are not contented. Hallelujah. In Hebrews, the Bible says, let your conduct be with contentment. For I have said, I will never leave you nor forsake you, that you may say of me as your God, the Lord is my helper, I will not fear. What can man do to? Solomon anatuandikia, anatuambia mfalme akikualika kwenye meza. Bwana Yesu asifiwe. Weka kisu kwako. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Are we understanding? Have you ever realized, wacha tuongee kwa sababu hii mambo ya chakula ndio hata ilifanya Adamu akafanya maneno. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Even though haikuwa natural food. Are we together? Kwa sababu kuna watu sasa wanaanza kuimagine fruits. But this is the point. Have you realized if somebody offers you food and you don't take it? Bwana Yesu asifiwe. In conversation you are so restrained. But the moment you eat, ni kama kuna ka brake system zinafunguka. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Praise the name of the living God. And any conversation that is thrown around, you can easily engage unconsciously and say things that later on, if you re-listen to yourself, you realize that nilienda sa. Jina la Bwana libarikiwe. Praise the name of the living God. Amen. And this incontinent, ama hii hali ya kutojizuia au kukuwa na kiasi, it can go overboard to many other aspects of life. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa mfano, kuna watu ambao wako na mazoea ambao unashindwa umetoa mazoea haya wapi. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Have you ever met people who become friends overnight? Yaani wewe ni friend yake for friend overnight. Hata unashindwa, me I don't know you. Praise the name of the living God. Mi sikujui, lakini yeye. Hallelujah. Praise the name of the living God. Number 13, fierce. Watu wakali. Hey. Bwana Yesu asifiwe. Kuna Wakristo na wapendwa, the facial expression alone, unajiuliza Ushaiangalia mtu ukiangalia hivi unasikia kuangalia huku. Bwana Yesu asifiwe. Juu macho tu ile amekuangalia nayo inaonyesha hali ya uka. I used to know of a certain believer ambaye unajua ukiwa believer ambaye ni lady alafu unafanyia wanaume hivi. Bwana Yesu asifiwe. Hata una ni ndugu anakuambia kitu joke na unamshtua na ama unamnyoshea kidole hivi. Praise the name of the living God. Kuna mtu atasongea hapo karibu. Unajua kuna mtu hata akiuliza tu ni nini mnasema, already story inaisha, si ni ukweli? Hallelujah. Jina la Bwana libarikiwe. So there are believers who, even after being born again, they have refused to allow that personality that is so excessive in being aggressive to leave them or for them to be transformed from. Hallelujah. What does the Bible say in James? Be swift to listen, be slow to wrath, and be slow to speak. True or false? Jina la Bwana libarikiwe. Be slow to wrath. Be slow to speak. Be swift to hear. Kwa sababu kijana roho ya ukali na hiyo tabia ya ukali, praise the name of the living God. Chances are before you hear and make any sound judgment, umegonga meza. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Ushaiona watu ambaye they can flip somebody na wako juu yake wanampiga, ndiye anauliza ni nini amefanya? Hata nyinyi wenye mlikuwa mmepiga nduru kidogo mnashindwa, hatukuwa tunadhani itaenda hivyo. Hallelujah. Have you ever met believers who in intervention to help others, hata wewe unasema ungempiga hivyo? Praise the name of the living God. Hallelujah. Are we understanding? Na wapendwa kama hao wanaweza jidefend na ile maandiko iko kwa Matthew nasema the kingdom of God suffereth what? Hiyo violence sio vita. Tukubaliane tu, tusiweke Bible iseme kitu ise. Violence sio ngumi kwa he na matusi. Haleluya. Kuna mtu hata akikupatia chakula na ameokoka, anakupatia tu chakula, anakurushia kaneno, unashindwa uchukue chakula ama wa roho ya ukali. Na sasa unashindwa kuchukua chakula na kuvunja sahani inatokana wapi? Ama wewe unatembea na noti imeandikwa huyu ni kuvunja sahani. Praise the name of the living God. Hallelujah. Roho ya ukali. Na roho ya ukali inaendana sana sana na uchoyo pia. Haziko mbali. Praise the name of the living God. Hallelujah. Are we understanding? Number 14, sorry, that Paul lists to his son Timothy of the things men will be in the last day is despisers of those that are good. Watu ambao wanadharau watu ambao ni wazuri. Hallelujah. Na hii ni roho ya Haman. Haman really despised Mordecai. And to find a man like Mordecai in his days who will do good to the extent of revealing the secret that was being cooked of how the life of the king was to be ended or how the king was to be assassinated. You could not find such men. Hallelujah. Isaiah said, we have a generation of a people who call evil good and they call good evil. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Are we understanding? People who hate or reject those who are good. Yaani watakuangalia tu na waseme, hey, wewe umejawa na wema wa Mungu, you are my target. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. And they try to do anything to destroy To harm, to lay their hand over one who is good. Jina la Bwana libarikiwe. They despise good people. Paul says, stay away from such people. Stay away from what? Kwa sababu usipo wa influence, usipoleta transformation kwa maisha yao, wataku influence. Hallelujah. Have you ever been in a situation whereby unaamua utapenda watu bila kusikia kutoka kwa watu, wewe uwajue mwenyewe, but there is this one person that interrupts your inaitwaje? Mwaka ikianza tunafanyanga maamuzi, resolution. Bwana Yesu asifiwe. There's this one person that interrupts your resolution and they are like, already wanakuambia, "Shh, naona venye amevaa dress yake." Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Hiyo kiatu amebrush sana, ama hiyo nywele amechonga sa. Praise the name of the living God. There are people who will never allow you to know people for yourself. They always want to give you an opinion that you should believe about people. Such, the Bible says, stay away from. Praise the name of the living God. Hallelujah. Number 5, traitors. Hii ni roho ya Judas Iscariot. Bwana Yesu asifiwe. Wasaliti. People who betray trust and turn against others. Jina la Bwana libarikiwe. Hallelujah. All of us seated here, in one point or the other, you have ever broken somebody's trust. True or false? Hallelujah. But we have people who don't care whether they break your trust, whether you are done with them, they don't care. Hallelujah. And they are always looking for an opportunity to betray you. Jina la Bwana libarikiwe. Ni watu ambao wanaweza cheka na wewe. Praise the name of the living God. Lakini baada ya wewe kupita unapointiwa na mapua. Bwana Yesu asifiwe. Tumeletewa haka. Bwana Yesu asifiwe. Ushaijikuta kama wewe sio mwalimu wa Kiswahili lakini umejua kuaka kile. Praise the name of the living God. Yaani uko na maneno. And you are insulting somebody but inakaa very pola. Ako. Praise the name of the Lord. Kako na joto ama kako na mioto. Praise the name of the living God. Tapoa tu. I remember when I was newly as a pastor here, there is a parent ambaye anakuaga kwa committee ya Madam Faith. Na siku moja nitaambia Madam Faith hiyo story. Nilikuwa nimekaa hivi. Sijui kama wale wanakumbuka hiyo ofisi ilibomolewa mahali kitchen iko hapo. They used to be kanini ya mofi. So nikiwa nimekaa hivyo na I don't, you pray for me to change structure physically kwa sababu since my high school days to today Bwana Yesu asifiwe, sibadilikangi. Hallelujah. Lakini mimi sio Mungu, si mtaniombea nibadilike. Hata kuna pastor aliniambia nitafunga na niombe 2026 ni mwaka wa utambi wako. Nikamwambia, nikasema hiyo maombi ni kali, kwa sababu unajua unaweza kuwa na utambi na kaa pregnancy. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Na venye huwa naona kuna watu wengine wanajaribu kuomba Mungu hiyo utambi irudi na iru. So jamaa akaniangalia, Mr. Huko akaniangalia akasema, alisema na lugha ile ya Greek, twangni okelnwa wana teenager kaka pastor yawa. Huko amenishika. Bwana Yesu asifiwe. Aya, interpretia neighbor nione kama mnanisaidia kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe. 2025 hapa mbele wachungaji wanahitaji interpreter. Hawajakaa na neighbor ambaye ni linguistic. Bwana Yesu asifiwe. But what the gentleman was saying is that they have brought a pastor, mission has brought a pastor who is at 2025. Tuko kwa ofisi.
Tuna deal na case ya watoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza walikuwa na mwalimu mkuu. So you all know our former head teacher. Walikuwa na mwalimu mkuu, a wonderful woman of God. So kesi ikaendelea, wakaendelea kuchambua, wakasema hapana, hii pastor lazima akuje ndio juu ndiye ako na solu. Nilipoingia kwa ofisi, for the first time I had the person calling me pastor. Na akasema, "Pastor, saidia watoto yangu." Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua ni wamama wanalilianga watoto tu, si ndio? When you see a man cry for their children ni kitu si? Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Are we understanding? So people may look down on you today, but they never know what God will make you to become tomorrow. Bwana Yesu asifiwe. Na niko na hakika kuna mzazi hapa amezaa president. Amen. MCA wa kesho wa Kariobangi. Amen. Kuna mzazi hapa amezaa senator. Amen. Kuna mzazi hapa amezaa mhubiri mkubwa sana dunia nzima. Amen. Bwana Yesu asifiwe. So watu wasaliti, jichunge na wao. Paulo anasema stay away from them. Hallelujah. Number 16. Heady people. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wako na kichwa ngumu. Acha niweke direct translation. Praise the name of the living God. Kiswahili inaisema hivi, wanapenda kukupararuka. Walimu wa Kiswahili sijui hiyo mtaiweka wapi, lakini iko kwa kamusi. Bwana Yesu asifiwe. Watu ambao wanapenda mtafaruku. Haleluya. Watu ambao kabla haseme jambo kukuhusu ama kuhusu jambo fulani, praise the name of the living God, they don't think twice. Haleluya. Mmeshaikuwa mkutano mkasema agenda, alafu ndugu ama dada fulani akainua mkono akamwambia hebu haya changia, akasema kitu kingine tofauti mpaka mnashindwa, tuko mkutano moja kweli? Jina la Bwana libarikiwe. Hallelujah. There are people who are reckless in their action and their thinking. Watu kama hao Paulo anasema jichunge na wao. Praise the name of the living God. Hallelujah. Na kwa hiyo familia kuna wale ambao number 17, they are high-minded people. They have a very strong mind. Watu wenye majivuno makubwa. People who are puffed up with pride. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua kwa hii dunia kuna watu hawaambiwagwi na hata kuonyesha. Hata niliambiwa kuna pastor mwenzangu wakati fulani. Praise the name of the living God. Nikimtaja mtamjua. Ati alikuwa very quiet. But kuna siku ile community na center alikuwa na serve, watu walikuwa wanasema very quiet, lakini hawezi mshinda argument na point yake lazima mchukue. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani ambiliki. Hata kuna wakati aliambia askofu wake kwamba praise the name of the living God. Unajua mtu ambaye ako na ujasiri wa kuambia askofu the peace of mind. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu wanaamuanga nitakuelezea peace ya na peace of mind inaenda excess. Praise the name of the living God. Hallelujah. People that if things don't go their way, then there is no. Bwana Yesu asifiwe. Wasipofanya vile nimesema hakuna. And it is dangerous to have a believer like that. The Bible stay away from. The Bible says stay away from what? Lovers of pleasure more than lovers of God. Hawa ni waamini ambao bado roho ya Misri Praise the name of the living God. Inatawala mawazo, nia na mili yao. Hallelujah. Praise the name of the living God. They love pleasure. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa mfano, umeshajiuliza vitu vya mikutano ya kutumbuiza na watu kucheka cheka tu, kusema jokes kama za Churchill hapa na pale, hautasumbuka kupata watu, si ni ukweli? Hata wanakuja mapema sana, wanakuazika na mtu wa kufungua gate. Uko watchman ako wapi? Bwana Yesu asifiwe. Fungua hapa, tunataka kubanjuka, kusherekea. Lakini praise the name of the living God. Mkutano kama huu wako pembeni, wako kwenye fence. Lovers of pleasure more than lovers of God. Hallelujah. Wapendwa, tusidanganyike. Imefika wakati ambapo watu hata kutulia katika ibada, watu kuenda mikesha, watu kutulia kwa wakati wa maombi ama kukaa kwa uwepo, ushirika tu inakuwa ni vigumu. Praise the name of the living God. Jina la Bwana libarikiwe. Hallelujah. Kuna mahali ukienda ukiambiwa uombe na uombe maombi marefu, utakwaza watu na hata utaaibishwa. Amen. Praise the name of the living God. Hallelujah. Are we understanding? Hebrews chapter 12 verse 24. Hebrews chapter 11, sorry. Hebrews chapter 11 verse 24 to 27. Here what the Bible says. By faith, when Moses became of age, he refused to be called the son of Pharaoh's daughter, choosing rather to suffer affliction with the people of God than to enjoy the passing pleasure of sin, esteeming the reproach of Christ greater riches than the treasures in Egypt. For he looked to the reward. By faith he forsook Egypt, not fearing the wrath of the king, for he endured seeing him who is invisible. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani mtu akiwa anapenda Mungu zaidi ya raha za dunia, utafanya maamuzi ambayo Musa alifanya. Musa alilelewa kwa familia ya mfalme, alikuwa amepewa nafasi na vitu vyote ambavyo mtoto wa mfalme angetaka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maandiko inasema alichagua kumuona Kristo. Haleluya. Alichagua kuwa na watu wa Mungu. Lovers of pleasure and lovers of God. Tunaishi kwa nyakati ambazo ukitaja Mungu kwa conversation yoyote miongoni mwa waaminio wanakuazika. Kwani wewe kila wakati ni lazima utaje Bwana Yesu asifiwe? Sasa unashindwa utataja nani? Jina la Bwana libarikiwe. Utataja nani? Haleluya. Kuna watu ukiwaambia naeka Mungu mbele, watakukemea wakwambia sio kila saa ni Mungu tafadhali. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wapenda anasa kuliko Mungu. People who prioritize pleasure over God. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani kwa raha wako na mipango na mikakati ambayo wameweka. And finally, number 19, having a form of godliness but denying its power. Having a form of godliness but denying its what? Jina la Bwana libarikiwe. Having a form of godliness. Kwa Kiswahili, wenye mfano wa utauwa lakini hawana nguvu yake. Jina la Bwana libarikiwe.
And this is the people that embrace religion. Hallelujah. They embrace what? Dini yetu. They are so proud about religion more than the relationship that ought to grow progressively that they have with God. Jina la Bwana libarikiwe. Hawa ni waamini ambao January to December ni kama Wafarisayo. And do you realize that Jesus died? Jesus came in this world, he grew, lived, fulfilled his assignment, died, went to heaven, praise the name of the living God, and left the Pharisees the way they were. Only a few like who? Nicodemus were transformed. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Na ni spirit gani inapigana na kanisa siku hizi za mwisho ambayo lazima tujichunge nayo? It is the spirit of religion. What is religion? Man's effort to reach God. What does God want us to have with him? A relationship. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Are we understanding? Religion. It carries a form of godliness. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ibada mmeshaiona watu ambao unashindwa mbona hakwangi hivi kazini. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Yaani mtu nyumbani na kanisani ama kwenye ibada ya waaminio ni watu wawili tofauti. They carry a form of godliness, but they deny its power. From such, Paul says, stay away. Bwana Yesu asifiwe. People who carry religious practices outside without true spiritual transformation. Because what religion does it is that it hinders us from spiritual what? Transformation. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Sasa we chagua leo. Unataka kuchagua dini ambao haubadiliki. Wewe ni muamini ambaye January to December tabia ni ile ile, maongezi ni ile ile, vile unafanya kazi ni ile ile. Bwana Yesu asifiwe. Mtazamo wako wa maisha ni ile ile, chuki ni ile ile, hasira ni ile ile, vita ni ile ile, masengenyo ni. Praise the name of the living God. Jina la Bwana libarikiwe. Are we understanding? From such Paul says, stay away. Paulo anasema kwa watu ambao wanaonyesha ishara ya tabia hizo, kaa mbali na wao, kwa sababu tunaishi siku za mwisho. Nisaidie kuhubiria jirani, mwambie Yesu ako karibu kuja. Mwambie najua ulisikia tangia ukiwa mtoto, lakini sikia tu tena ukiwa mtu mzima. Yesu anakaribia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu anakaribia kuja, wapendwa. Na ndio maana lazima tujihatarishe na siku hizi ngumu, siku hizi za hatari ambazo watu wanakaa vile wanataka. Hawamruhusu Mungu tena kuwabadilisha na kufanya kazi ndani yao tena. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Mahali umeketi, nataka tu uweze kuinua sauti yako, ukiinamisha kichwa chako, mwambie Bwana, takasa moyo wangu. Purify my heart, O God. Bwana, takasa moyo wangu. Purify my heart, O God. Kwa sababu mambo haya ambayo tumeyazungumzia, Yesu anatusaidia kuelewa kwamba ni mawazo maovu ambayo yanatoka ndani ya mtu. Mwambie Bwana, nitakasa moyo wangu. Wewe ndiwe Bwana, Alfa na Omega, maisha yangu nakutolea we.
Ambia Bwana, takasa moyo wangu. Ambia Bwana kwamba ninapokea na kukubali moyo ulio safi na roho iliyo thabiti ndani yako. Mwambie Bwana, e Bwana, ninapokea moyo ulio msafi. I embrace the new heart and a steadfast spirit, O God, in the mighty name of Jesus. Are you praying somebody? Mwambie Bwana, napokea na kukubali moyo ulio safi na roho iliyodhibitika ndani yako, roho iliyodhibitika katika njia zako. Wewe ndiwe Bwana, Alfa na Omega, maisha yangu nakutolea we. Ambia Bwana, niondolee tabia za dini isiyo na uungu. Deliver me from empty religion. Ambia Bwana unakataa unafiki na tabia za dini ambazo hazina nguvu za Mungu. Ask God that He may deliver you from religion, empty religion. Ambia Bwana, nisaidie nitembee katika utakatifu. Help me walk in holiness and righteousness. May I allow the life of Christ in me to be visible, O God, in the mighty name of Jesus. Pray to God and tell Him, give me a heart of discernment. May I grow in discernment. Nipe roho ya upambanuzi. Wacha nikue katika upambanuzi Bwana. May I grow in discernment, O God, in the mighty name of Jesus. Karabashandarababa. Rinda la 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 basekete. Zeketereriandaraba. Unifinyange, unifinyange, unifanye kuwa kama upendavyo. Unifinyange. Are you praying, somebody? Help me grow in discernment, O God. Go ahead and pray and tell the Lord, make me to be the part of remnant. Make me to be a part of your remnant, O God. That even in this generation, in a time like this, may I be found of you. May I be part of the remnant. Nifanye Bwana niwe sehemu ya waliosalia kusimama dhibiti katika imani. Nisaidie Bwana, nisaidie Jehova. Ori mashanda la baba baba, mandara baba baba sokoto, kere basanda la baba. Oh Bwana Mungu, Bwana Mungu, nimekuja mbele zako, unifa upenda, maana wewe ni Mungu yote, unifanye upenda.
Je, kuna mtu anataka kubadilika? Bwana Mungu, nime mbele zako, unifanye kuwa kama oh, maana wewe ni muweza yote, unifanye kuwa
Kama upendavyo.
Kwa dakika mbili nataka tuweze kuombea senta yetu ya Kariobangi na organization yetu ya Missions of Hope. Tumwambie Bwana kwamba tufinyange mioyo yetu, kwamba tufanye kazi kwa uwazi na kwa wakati ambao umetukubalia tuwe hapa, na tukishamaliza majukumu zetu tukaweze kuenda katika hatua nyingine mahali unatupeleka. Can you go before God and ask that, Lord, deal with our heart, that as primary, as college, my God, as the church, as a community, we shall serve with sincerity and purity of heart. We shall do our part, O God. We shall not compete against each other. We shall fulfill your will, O God. We shall be an extension of your dominion and your kingdom come agenda. Kwamba hatutapigana sisi wenyewe kwa wenyewe, hatutasengenyana sisi wenyewe kwa wenyewe, hatutakuwa na majivuno kinyume na mmoja kwa mwingine, bali tutafanya kazi kwa ushirikiano, tutahubiri Injili, tutamfunua Kristo, tutasimama katika pengo kwa maombi, kwa kuchapa kazi kulingana na vile ambavyo tumewezeshwa kwa njia tofauti tofauti, kwamba tutapendana na upendo wa Mwenyezi Mungu, kwamba tutashirikiana, kwamba tutaonana kama ndugu na wadada ambao wameletwa pamoja kwa makusudi ya Mungu kutawala maeneo haya, community hii, Mungu kubadilisha maisha ya watoto ambao anatupa kila siku, Mungu kubadilisha maisha ya wazazi ambao tunahudumia kila siku. Can you go before God and pray that prayer in the sincerity of your heart? Just take one moment and be sincere before God. Chukua dakika moja na uwe na uwazi mbele ya Mungu, mbele za Bwana unapofanya ombi hilo. Usiruhusu moyo wako kuwa mgumu. It is not in vain that God has gathered us this way. Irabashandalabakandia. Kuna maombi tunaweza omba kila mmoja akiwa kivyake na hayatafanya kazi, hayatakuwa na uwezo, haswa tunapoomba pamoja kwa njia hii na kukubaliana kwa imani. In the mighty name of Jesus. Ninaomba tuweze kukubaliana kwa imani kwa mabadiliko ambayo tunatamani kuona, kwa ufanisi ambayo tunaaminia Mungu, kwa kusonga mbele ambavyo tunaaminia Mungu. In the mighty name of Jesus. Urabashandalalalaba, kurebasandadadadabasandadababa. Yanawezekana alipo Roho, yanawezekana alipo Roho, alipo yote yanawezekana alipo Roho,
Yanawezekana,
yote yanawezekana, yote yanawezekana alipo Roho, yanawezekana. Shika tu mkono wa jirani unapoinamisha kichwa chako ninapoomba. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, tazama tumekuja kwa unyenyekevu na Bwana tunakutazamia kwa sababu wewe ndiwe Mungu unayejibu maombi. Umesikia kilio cha moyo wetu Bwana, na ombi au maombi ambayo tumefanya mbele zako siku hii ya leo. Bwana, ninaponyorosha mikono yangu kwa ishara ya sisi kuungana vile ambavyo tumeshikana mikono tunapoketi katika uwepo wako, ninaomba Bwana kwamba mambo yote tunayokuaminia ya umoja, ufanisi, ya kusonga mbele, ya mabadiliko, ya maendeleo Jehova, ya kubadilisha maisha yetu, Wacha yakatimie na yakadhibitike katika jina la Yesu Kristo. Wacha rubber stamp yako ya mafuta yako ya Roho Mtakatifu Bwana, na ukuu na uweza wako wa kukubalisha Bwana mbingu ikazalishe mambo ambayo yanapaswa kuzalishwa katika maisha yetu na maeneo haya na community hii, ikafanyike hivyo kwa utukufu wa jina lako. Wacha tukaone Kariobangi mpya, wacha tukaone mabadiliko Bwana na kutiwa nguvu katika utendakazi wetu wa umishonari ambao tunafanya kupitia Missions of Hope. Tutangulie, tusaidie kama kanisa kwamba Bwana tukufunue katika kijiji hiki kwa utukufu wa jina lako. Yesu, pokea sifa na adhama zote. Na ninaomba Bwana kwamba yeyote aliyekuja na hitaji, yule aliyekuja akiwa mgonjwa akapokea uponyaji wake, yule aliye na kilio na maombi na ombi tofauti tofauti, Bwana ukakutane nao Jehova na ukawatendee kwa utukufu wa jina lako. Tubariki sisi wote na tutendee mema. Ni wewe tunayekutazamia, na Jehova umesikia maombi yetu. Tutaona ishara na miujiza ya mambo makuu ambayo unaenda kuendelea kutenda. Pokea sifa na utukufu, maana wewe ni Mungu. Na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini, na mtu aseme amen. Chapia Yesu makofi mazuri. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Langu ni kuchukua nafasi hii kutushukuru sisi wote kwa kutenga nafasi kukuwa sehemu ya ibada hii. Sio kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu ametuwezesha na anastahili kupokea shukurani zote. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua na nina imani kwamba tunaenda viwango hadi viwango. Bwana Yesu asifiwe. Kama center, kama community, kama kanisa, Mungu anatupeleka mbali. Hiyo ndio imani ninayo. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi mahali tulipo sasa, haijalishi mahali tuliko sasa, Mungu ana uwezo wa kubadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Weekend hii amekuwa akitunenea jinsi ambavyo anaweza fanyisha kabila lizaliwe kwa siku moja na taifa lizaliwe kwa siku moja. Kwa hivyo tunamtumikia Mungu mwenye uweza na nguvu zote. Amen. Kuna jambo ambalo liko kwa moyo wangu na nataka kuomba mnisaidie kwa wale ambao watahisi kwamba Mungu amewagusa kuwasaidia. Jina la Bwana libarikiwe. Nyinyi wote mnajua kwamba tulikuwa tunaabudu kwa hall ile ambayo Madam Principal alikuwa ameturuhusu tukaabudu pale, na imekuwa ni mahali pa baraka. Tunashukuru Mungu sana kwa baraka hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Ni hall nzuri sana. Amen. Tumeweza kuhamia hapa kama kanisa. Amen. Na tumejaribu kubadilisha mahali hapa pakuwe mahali ambapo inaweza kuturuhusu kuomba. Si sasa hivi tuna uhuru wa kukuja mahali pa kuomba. Amen. Na tukuje tuweze kuomba pamoja. Sasa ombi langu ni kwamba tunaaminia Mungu kuweza kubadilisha vile hii paa imewekwa. Hii paa vile imewekwa kwa sababu ni vitu ilikuwa inajengwa temporary. Mvua ikinyesha hapa kwote kunanyesha. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukiangalia hii nini sakafu unakuta iko na hiyo whatever. So ni mahali inanyesha kabisa. Niseme kukiwa na mkesha na mvua inanyesha na mambo kama yale, inakuwa na kuna shida kidogo. Haya, sababu ya hiyo unakuta hata ni vigumu kurembesha, kwa sababu tungependa kuweka vitambaa ama plywood and whatever ili ikae mahali. Bwana Yesu asifiwe. Si manyumba yetu yanarembesha. Si hata primary tunaona walipewa building inarembesha. Bwana Yesu asifiwe. Na najua hata college inaendelea kurembesha madarasa na zinakaa mahali presentable. Si Mungu wetu pia ni vizuri akae mahali panarembesha. Praise the name of the living God. Kwa hivyo ukiwa unahisi kwamba utajiunga na sisi kama kanisa, kwa sababu sisi ni sehemu ya moja kwa mwingine, nataka tu uweze kutusaidia ku raise. Tunaaminia Mungu tukiwa na kama 50,000 tutaweza kutoa hizi mbao zote, ipigwe mbao standard, iraisiwe kidogo, alafu mabati ipigwe tena, ikuwe kitu ambayo ina nini, haiwezi kunyesha na haiko chini hivi, because hata tungependa pia kuweka fan za kupuliza ndio watu wasihisi joto kwa ibada, lakini ni ngumu kufanya hivyo kwa sai. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanasema wataungana na mimi na watoe sadaka tu kwa sababu ya hiyo? Bwana Yesu asifiwe. Ila yako wapi? Weka tu mkono namna hii. Hakuna mtu anasurutishwa. Amen.
Ila alikuja haraka haraka haraka. Sawa. Sasa ukiwa unasema hivyo, Hilary atakuletea tu bahasha, wewe weka kile utaweza kuweka. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. So unaona wakati ule mwingine tulipokuwa na Synergy service, kitambo tulikuwa tunatumia carpet, ilikuwa matambara sana. Unaona vile inakaa. Lakini Synergy ilifanya siku hizi hata saa hii roho akiniangusha hapa, Bwana Yesu asifiwe, na garagara tu bila kuwa na wasiwasi wa kuumia. Amen. Weka mkono tena ndiye aweze. Bwana Yesu asifiwe. Naambiwa envelope zimeisha, lakini hebu weka mkono hivi tafadhali. Wale wameinua mmepewa ama zimeisha? Sijui key yangu ya gari iko wapi, kulikuwa na batizo sio za kanisa. Tutafanya aje? Si hata ukiwa na envelope kama una, si bado unaweza toa. Bwana Yesu asifiwe. Haya, wewe wa media project nini pale tafadhali. Iko sawa tu. Bwana Yesu asifiwe. Isaac ako wapi? Ama tutafanya vipi? Juu tulikuwa tunataka hiyo because inaenda kwa project isichanganywe na sadaka ya kawaida. But go ahead and tuma tu kupitia account hii ya imeprojectiwa hapo, na naweza wasomea kwa yule ana uwezo wa kuona. Amen. Hallelujah. Na asanteni sana. Sio jambo la kusurutisha mtu, bali ni ombi tu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yes, it's just a prayer. So paybill ni 247247. Account number ni 559094. Amen. Samahani, mimi sina neema ya kuongea kuhusu pesa sana. Najua kuna wale ningepea microphone hapa wanajua kuiweka. Lakini naomba tu kwa unyenyekevu ya vile ninaisema, Mungu tu akuguse na useme tu nitasimama na kanisa kwa matoleo ya njia hii. Asante kwa wale tunaendelea kuweza kumtolea Bwana. Bwana wabariki sana, sio jambo la kawaida. Haleluya. Amen. Labda pia kuna mtu anasema hakuwa amejipanga na baada atataka kufanya hivyo baadaye. Imekaribishwa na tunashukuru kwa advance. Amen. Amen. Yes. Niruhusu niulize mmoja wa mkubwa wetu hapa, Madam Lea. Madam Lea, watu wa pande ile wa ibada ile ingine wanakaaje? Oh, tukae tu hapa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unapofanya hivyo, tangazo lingine niko nayo ni kwamba Madam Lea na mwalimu mkuu walikubali kwamba tutamega pamoja. Sisi tumekula neno pamoja. Yes, so there is kuna chakula ya sisi kula pamoja. Tafadhali tusiondoke, tusiwache kwa sababu tulikuwa tumekuexpect utakuja. Inaletwa tu kusaviwa hapa na iko ready. Bwana Yesu asifiwe. Tushiriki tu pamoja, alafu sasa utakuwa unaondoka kwa hiari yako. Amen. Lakini kabla nimalize, tuseme neema. Si head teacher akuja atusalimie. Hii ndiyo synergy ya kwanza tunafanya tukiwa na yeye. Sitakuacha leo, kuja tu head teacher. Ananiambia sub, lakini acha tu nimsumbue, si ndio? Yes. Tusalimie tu kwa sababu wewe ni wa baraka na tunakupenda.
Good morning everyone. Bwana Yesu asifiwe. Siwezi zungumza peke yangu sababu niko na mwenzangu. Sisi sote tuko pamoja katika Kariobangi. Principal, karibu angalau nawe pia usalimiane.
Amen. Hawa ni viongozi wetu wazuri sana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tashukuru Mungu ya kwamba tumepatana mahali hapa tuweze kuabudu pamoja kama Kariobangi Center tukiongozwa na head teacher wetu ambaye ndiye center manager wa Kariobangi. Asante sana.
Thank you so much. You are indeed a blessing to us having come today. And I just urge you, let us put it together to support Pastor to ensure that the roof goes higher. Thank you so much. Be blessed.
Yeah. Amen. Tunaona sasa imetoka kwa mdomo ya viongozi wengine pia. So unakuta sio jambo inatoka, it is not a light thing. Amen. Si tushiriki neema ndio kwa starehe vile ambavyo umeketi tuweze kusaviwa tu, alafu Bwana anatubariki pamoja. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nasi sasa na hata milele. Aya, kuna wale wanajua ya Kiingereza tu, may the grace of the Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Bwana wabariki sana, tuweze kufurahia mlo pamoja. Nyinyi ni wa baraka.